A strong man, a hero has fallen.
An enigma katika masuala ya siasa.
This an enigma has fallen, and that is the bit. Well, even when the Gen Z came to town, we had a meeting at Azimio. Now he was saying that, of course, we would have said many things kwa siasa, lakini alisema pahali imefika hii Kenya inaweza bomoka wakati wote. We now need to think about how can this country be available tomorrow for the next generation. Tunaweza kuwa tunasema mambo tofauti tofauti, but these are his words. He had a bigger picture than all of us whenever we sat in the same room. And I tell you, this posture yake, hata wakati amekasirika akifanya namna hii, there was a warmth that was coming na kila mtu tunamsikiza. Yes.
Kidogo ainui mikono lakini amewaambia hapa imefika ni sawa.
Amefanya namna hii tu na he has a way of mkono yake, unajua haiendi hivi. Ilikuwa it was a welcoming gesture and saying, "Come down, let's think about this." Yeah.
Raila Odinga ni mtu ambaye amekuwa kwa siasa zaidi ya miaka 40.
But let me also say, Uhuru has lost a friend. Uhuru, this was a real friend to Uhuru.
I've seen.
Wacha mambo ya siasa. This I can tell you that. Huyu alikuwa rafiki. And even Baba, he always talked to me about Uhuru, about my brother. They were like this. Mambo msiasa yanaweza kwenda namna hii, but these were good, good friend who valued this nation.
Na Mungu aendelee kuwafariji pamoja sisi wote na familia, manake kila mtu ana kitu ambacho anaweza kusema kuhusu Raila Odinga. Raila Odinga ni mtu ambaye amekuwa kwa siasa kwa zaidi ya miaka 40. Manake wengine walizaliwa akina Kirubi na sisi mpaka wakati huu tumempata bado akiwa relevant in politics. Wengi wa Wakenya watajiuliza ni nini ambacho kilimfanya akawa mpaka siku hii ya leo anajua kujirepackage licha ya kuwa amepoteza ama hajatajwa mshindi kama vile ambavyo waliofanya kazi karibu naye. Ni nini ambacho kilimfanya kuendelea kukua? Kuna wale ambao wanasema hizi pacts ndio shida. Najua Baraka ako na msimamo kuhusiana ama ana maoni kuhusiana na hilo. Lakini Prof, umekuwa hapa kwa muda, ni nini ambacho kimemfanya akasimama huo wakati wote?
Sumi alikuwa na kipawa ambacho si watu wengi wamebarikiwa nacho. Mwenyewe alikuwa na nia na akiamua ameamua, iwe nzuri au mbaya, ameamua. Na maana alikuwa na uwezo wa kuvutia watu. Watu wanamfuata. Ndio unasikia watu wengine wakisema lolote ambalo atasema tutafanya. Huo ni uwezo ambao watu wengi hawana. Mheshimiwa Kioni hapa ni mwanasiasa na ana wafuasi wake, lakini hana huo uwezo wa Raila kuvuta watu, anamfuata tu, lolote anataka kufanya anafanya, watu hicho ni kipawa.
Ndio maana alikuwa anatumia jina kitendawili, haya, na pia kuna wakati kulikuwa na hama.
Yes, ndio anapumbaza watu hivi kidogo, sema haya, watu wanasema haya, na wajui ni haya nini.
Haya. Ni kama Kevin atatuwekea hiyo haya, maanake ni kama ilikuwa identity.
Kwa identity hiyo, na ni mtu ambaye alikuwa amekomaa. Maisha yake yote ni siasa, tuseme hivyo. Kutoka wakati alikuwa mdogo akaenda Ujerumani kujifunza kile alienda kujifunza. Alafu kurudi ndio kuingiana na siasa chini ya uongozi wa babake. Na aliwekwa ndani miaka ya 80 na walikuwa na watu wengine ambao saa zingine ukiongea nao mtaongea mambo ingine, lakini alikuwa huko. Alafu miaka ya 90 ndio mabadiliko na akachaguliwa Lang'ata.